Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Bingwa. GNA.
Ulikuwa unasema jana tuliachia wapi?
OGs.
Genetic unasemaje kuhusu OGs? Endelea tu na simu, unaweza tumia simu ukiongea.
Mazee.
Si lazima unini.
Yeah, man.
Hapa hakuna press TV station. Wewe tumia tu simu yako na uongee.
Anyway,
Stool Buddha.
kitu naweza sema kuhusu ma OG mazee. Wa keep distance between now na like
Na watoto.
yeah, nao watoto wa saizi. The more wana interact, the more watu wanaanza kwa disrespect.
Ni kweli.
Yeah. So unaona
Familiarity breeds contempt.
msee kama mazee ame maintain god status. Juu aongeagi ujinga nao watoto man. But ama ukiona yani venye hata mafano wengine wa hip hop man wanaongelesha msee kama Mwafu online. Yeah, unaelewa huu msee hajui hip hop imetoka wapi Kenya, unajua. John ndo watu wali contribute man. Juu mi mara yangu ya kwanza kusikiza hip hop ile mazee ilinileta mazee ilikuwa hiyo shake na Mwafrika. So yeah.
YFM.
Yeah.
The joint.
To join.
The joint mazee.
Da, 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 da. It's the joint.
So ma
Ni kweli Mwafa alifanya groundwork mob sana.
OG muweke watoto mbali.
Watoto walale kwa boma ingine.
Yeah.
Watoto wasilale boma moja na wazee.
Wanacheza na scrotum ya baba yao. Imeletwa karibu sana.
Wachezee huko far.
Yeah.
Sasa unajua pia mi naona hao maoji wengi. Naona pia hao wenyewe wanandu kazi ya, wanandu kazi yani. Naona maoji wengi, for example, OGs wengi yani,
Yeah.
Yeah, exactly.
especially in hip hop, Watu wengi hawataki kulipia studio sessions.
Mm. Kama nani man. Oh yeah.
Watu hawataki ku pay for kuinvest yani in
Invest. Yeah.
Yeah, of course.
their image. So sometimes I think pia sometimes ukienda, for example, ukienda YouTube every other year,
Mm.
specifically, wacha niseme specifically in hip hop, isipokuwa a few cases, most of the times ukiangalia vida kali zinatokanga kwa vijana wa young. Au ndo kuja na mavida moto moto, concepts mpya mpya, vitu kali yani. Upata wajia na shoot vida ni kani 205 bado.
Ma OG sawa.
Nasema sasa
Mm-hmm.
sometimes yani effort yao yani hai live up to image yao.
Yeah, of course. Saa zingine mazee effort yao ni ukiangalia like sasa mtu anajiita OG akikuja kutukanana na watu Facebook man. Unaona tu hii kitu ni crazy man. Jua watu wengine walikuwa kwa maredio nini, we bado uko primary school man.
Nikupe instance moja.
Yeah.
Nakumbuka wakati Bamboo alitoka Stato, akashoot vida fulani ilikuwa inaitwa song fulani ilikuwa inaitwa Something Africa.
Mm-hmm.
Walifanya na Lavosti.
Mm-hmm.
Walishoot vida nini, yalinda kuna shots kadhaa walifanya KQ nini. Vida yenyewe ilikuwa yani the song ilikuwa na hype. Sema vida inakuja nini nini.
Mm-hmm.
And then nakumbuka kuna fan fulani, I think ilikuwa on Facebook, aka express disappointment at the quality of the video. Ama kenye walikuwa na anticipate haikuwa kenye walipata. Walikuwa wanaona vida ilikuwa inakaa cheap sana. So I think Bamboo alimwambia si shida yangu kama TV yako haiwezi ona 1080 or something. But in reality hiyo vida ilikuwanga chini.
Video yenyewe ilikuwa chini, eh? Ilikuwa as in compared to the hype, the product ilikuwa nini. Much later on Bamboo alienda kafanya, kuna much better videos alifanya later on.
Yeah, but nafeelingi pia seka Bamboo alienda akakaa huko for a while. Nadhani venye alirudi, yani haku expect like watu wamegrow ile audience ya hip hop maze.
Expectations yani alikuwa na expect zikuwe juu hivyo.
Yeah, like
Ingine pia ni God complex tu.
Kule nyuma mzee ameongea God complex, eh?
ati God come.
Yeah, like kuna watu wanaona wako unquestionable.
Because I think ka una feel ni necessary for watu kama unataka watu wa kucelebrate, na yes wana kucelebrate, sometimes pia ni poa ku accept criticism from the same people, because kama ni the same people wenye wana kucelebrate haiwezi kuwa malicious.
Yeah.
Si ati ni kama imetoka out of nowhere. Yeah, that's God complex. So nani unaweza sema kona God complex? Umedeal na nani? Na usiseme siwezi taja, taja mtu.
God complex. Kuma artist.
Yeah. Wako wengi.
Mimi yenyewe sijakaa na maOG. Oh, nimekaa na Dubis. But ni msee mfiti jo. As a person.
Grabs.
Au wengine,
I may think experiences mbamba nimekuwa nazo ni media personalities.
Media personalities wanasemaje? Expectations ama demands.
Expectation. So kuna chill na unajua ukichill na circles za watu watakuintroduce kwa mabeshte zao pia. Kumbuka kuna hii time nimeenda Hip Hop Tuesday ya Mambo Mseto. And then tuna have lunch kabla tuende show, and then Mustafa ametokea. And then Mustafa ameita Tuva kando. Kidogo Tuva anakuja kunichapia, Mustafa anauliza kama unaweza muuzia backpack yako. Like what the fuck?
Huyu mzee ni OG.
Huyu si OG, so of course si OG, but nasema experiences zangu tu ni
Yeah.
Mustafa ni OG, lakini OG wa hiyo lane ingine.
OG.
OG wa OG.
In fact Mustafa ni OG, OG, like real Kenyan industry OG.
Yeah, ni OG yenyewe man, ni OG.
So alikuwa anataka nimuuzie backpack yangu, apparently alikuwa na vitu alikuwa anataka kubeba kutoka kwa buti ya ndae, na sijui angesimamishwa na karao. Kwangu personally nilifeel disrespected juu supermarket ilikuwa tu karibu hapo.
Mangetumia tu hata pepa ba.
So
But hiyo si God complex. Hiyo ni just it's just another
yeah, ni na understand hiyo. But nasema of course kuna unajua sababu ku get it, ile vibe unapata tu hata msee akiwa mbali tu kuna
hiyo question ya vibes ni interesting sana.
yeah.
Specifically ukiwa notorious sana ukiwa Nairobi within certain circles, of course. Unakuanga na hiyo story ya kama as in kuwa mtu umetoka nje ama outsider, watu wana make effort ya kukumake u understand na ujue wewe ni outsider.
Najua hiyo kitu pia inapenia
Yeah. Notorious sana. Nimetravel sana, nimetravel a few studios na a few places penye wasanii wako Kenya. Na hiyo kitu we feel anywhere else isipokuwa Nairobi for some strange reason. God complex maybe. Ama
pia ku maintain status quo.
hiyo status quo ni nini? Ama ni kina nani wana
Man, nakumbuka mimi Nimetravel kwa hii country kurecord, man.
Yeah.
Like najua, nakumbuka back in the day, the very first thing nikifanya kuingia kwa town mpya after kurelax for like 2 days ilikuwa kupiga round kujua ni akina nani wana rap huku, studios zinakuanga wapi. Then kulikuwa for the first few days ile welcome unapata watu wako very uncomfortable kukulet in, unajua like kwa cypher hata unaweza jipata una rap peke yako like
Hiyo ni cypher kweli.
wase wanataka, si ndio hiyo, wase wanaweza anzisha cypher. Unajua ma producer sometimes, producer kona ma beats anataka wase wadunde, and then unapata wase
Aha. Uwe peke yako ndo unadunda.
ni kaa uko welcome hii place, hauko welcome hii place.
Watu wengine wanakusize.
But I think hiyo kukuwa persistent na kukupenda art for what it is ilikuwa ina make vitu zinakuwa really easy, juu after few, tuseme after wiki moja hivi ama few days, unapata umeanza kurecord joints na the same same artist. Lakini kuna wengine bado utapata hautai wasikia, maybe utasikia songs walifanya kitambo, unajua ni experiences zingine interesting sana.
Mi mazee, you unaongea about Nairobi ama
LD ilikuwa the same experiences, Kisumu, Meru. Like unapata hivyo vile watu wanasema hip hop ni culture ya love, really
Love ni wewe.
ni maxim tu, ni vitu tu watu wanasema, unajua like absolute power ina corrupt absolutely.
Ni front, eh?
Ni vitu tu watu wanasema tu, forward ever, backward never, but really hakuna kitu wanasema, unajua juu kama we practice, I make sense.
Ni true, ni true.
Yeah.
Nasemaje Genetic?
about the same point. Mi yenyewe sijaiona like reception ka hiyo, juu sijaenda kwa hizo ma event kibao. Like radio station nimeenda tu KBC. Yeah. Most of the time hata sikuwa in touch na vitu Nairobi sana. Juu tuliendaga tukajilock mazee for long, eh. Hapo 83 tulijilock for long. By the time tulikuwa tunatoka mazee, hata venye wasee wana cipher na venye si tuna cipher nilikuwa naona ni tofauti mazee, like yeah, kila mtu alitoka tu kama amejidefine. So yeah, kama watu mafans wenye walitu embrace ni like ni mafans wetu tu yani, unajua.
It explain a lot.
Ndio tulikuwa inspired na Keishaka nini, but uko fulani, but as per now ukisikiza watu wenye wanatoka huku wasee wali branch, yani hauwezi jua msee alikuwa inspired na nani, unajua.
Ili translate ikakuwa its own thing.
Yeah man, hatujaribu kusound kama yeah.
Mjaribu kucopy the blueprint.